Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Yes, tumekutana na Kusah Baba Nono, tuko naye hapa, tuna mengi ya kuzungumza naye. Of course kuna mambo mengi yamehappen mitandaoni, lakini ni mtu ambaye kwenye muziki uko fresh na anafanya muziki ambao ni pure bongo flavor. Tuna mambo mengi ya kuzungumza naye leo hii, aweze kushare mambo kibao na sisi. Kikubwa endelea kuwa pamoja nasi na uitazame interview mpaka mwisho. Kusah, umepoa?
Yeah. Ah, nimepoa kaka.
Mambo vipi?
Baya, heri ndugu yangu.
Unyama?
Mnyama ni mwingi, Mungu anasaidia. Wenyewe anakuambia ududu. Ududu ni mwingi.
Okay, unazidi kung'aa bro.
Yeah bro, nafanya kazi kila siku, napambana. Namshukuru Mwenyezi Mungu, si haba sikufuru.
Na auntie anachangia au sio?
Yeah sana, amani ipo, furaha ipo, tunakula vizuri. Si haba kumshukuru Mungu, tunajua. Yeah.
Baba Nono, umepita katika mahusiano mengi. Haya sasa hivi ya Auntie Ezekiel unayaonaje?
Ah, mengi yapi baba? Sijapita katika mahusiano mengi, mahusiano ya kawaida tu, kadhaa tu. Haya sasa hivi ni mahusiano mazuri, almost tuna miaka 4 sasa hivi, kwa hiyo yamedumu, ni bora. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Mwanetu kule anaendeleaje?
Oh, wako sawa kabisa, hali yuko sawa, Nono yuko sawa.
Okay, speak about kazi yako kwanza, hiyo ndio muhimu sana. Unafanya mziki mzuri sana, hongera sana Kusah. Unadhani kipi ambacho kinakufanya wewe kuzidi kukaa kwenye nafasi yako mpaka sasa?
Cha kwanza mimi ni kufocus na ninachokitaka, lakini pia kujua mimi ni nani na natakiwa kufika wapi pia na kuyajua majukumu yangu. Mimi nakesha studio kila siku, najitahidi kuvitoa ngoma zangu hivyo hivyo kila siku. Sina bosi, sina yoyote. Kwa hiyo ni kujua ninachokifanya zaidi. Yeah.
Kusah na mapiano?
Ah, sina. Yeah.
Why?
Ni kwa sababu tuna time na nini, unajua muziki inatofautiana, ina msimu wake, unaangalia pia muziki ukiufanya umekuwa mzuri. Labda nisha rekodi afu ni mbaya. Si unajua? Sio lazima mimi niwe kama Mario au niwe kama wengine, lakini I think zipo na ni muziki mzuri tu, tukifanya tutafanya. Yeah.
Okay.
Kusah, kaburi haliziki watu wawili.
Kabisa.
Kila mtu ashinde mechi zake. Ilikuja kama posti tu ama ilikuwa na ujumbe ambao watu fulani ilibidi wafikie?
Yeah, man. Ah, okay, mimi ukiangalia nani comment na mimi nini? Caption zangu zote zinakuwaga hivyo yani. Hiyo kaburi riziki watu wawili ni ujumbe, yani kwamba mkubwa wewe ukifa huwezi kuzikwa na mwamba hapa. Kwa kama unafanya michongo yako hebu fanya, wewe shinda mechi zako. Yeah.
Okay. Kwenye moja ya posti ya Kusah kuna mwamba mmoja pale akauliza, hivi ni kweli kwamba hujawahi kumfikisha dada yetu sehemu fulani kama alivyolalamika? Ukasema bado hujasema. Kaenda pale ku reply bado hujasema.
Mpaka useme.
Ulikuwa na maana gani?
Ah, hamna, ni kwa sababu je, mimi bana mtu wa utani, mtu wa kupenda watu. Na siamini kwamba eti Ruby au akiongea kitu ananiongelea mimi, kwa sababu hiyo clip nilitumiwa DM, yeye ametaja ma ex zake, sasa labda ni yao au huko nyuma, labda sio mimi. Sasa mimi ananijua mimi baba mtoto wake anajua vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida tu kuchangamshana changamshana, tunajua tena. Yeah.
Okay, katika zile mitikasi zilizokuwa zinaendelea za dada Ruby, Lukamba aliandika ujumbe akasema kwamba unapoona ex wako anakuongelea kila siku, ujue kuna kitu ambacho yani anakimisi ambacho alikuwa anakipata asichokipata sasa hivi katika mahusiano yake. Unadhani ujumbe wa Lukamba uko vizuri?
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje hiyo?
Kwa upande wako labda.
Hadi unaona nimekakaje unavyoona? Wewe unaona nimekaje?
Mimi sijaelewa elewa, ndio maana nataka Kusah labda utuambie wewe uliuonaje ule ujumbe wa Lukamba, na wengi walikuhusisha wewe wakasema kwamba Lukamba kidesign ni kama alikuwa anaongea kwa nafasi yako.
Ah, sijui mimi kusema kweli, sio hayo mambo sifuatilii sana ujue mwanangu. Yeah.
Okay, Wasafi Festival inafanya vizuri kwa sasa. Tunaona shows za wasanii, ubunifu ni mkubwa sana. Kusah hatuja kuona. Nini kinachoendelea?
Ah, mimi nahisi kwa sababu sio wasanii wote wapo pale. Wapo mtu kama Konta anafanya vizuri sana bado hajaitwa. Wapo mtu kama Mabantu anafanya poa sana, sijawaona pia Wasafi. Kwa labda ni muda na wakati, labda Bigi atakaa atafikiria atasema bana mwiteni kijana wetu huko, lakini sikupokea simu. Kwa hiyo hivyo, lakini ikipokea simu nitafurahi na itakuwa vizuri pia.
Kama artist naamini unaona yale ambayo yanaendelea majukwani Wasafi Festival, unaona ubunifu unaofanyika. Unadhani kwa upande wako katika artist ambao umeona mambo anayofanya kwenye jukwaa la Wasafi Festival, nani amekukosha zaidi kwenye swala la ubunifu mpaka leo hii?
Kwa kwanza Diamond mwenyewe noma sana, anaua sana. Kuna Dingo Whozu pale kati, Mbosso, kuna Billnass, wanafanya vizuri wengi. Yani naona wanafanya vizuri wengi. Jukwaa linakuwa yani show kweli. Yani mimi mwenyewe naona kubwa wanafanya show, yani inakuogopesha ndio mwenyewe unakuwa tujipange.
Okay.
Ni noma sana.
Okay. About love Tanzania, wasanii mnaonaje kwa sasa game hiyo ya zamani na sasa hivi, umoja unaonekana kati yenu?
Unajua umoja paka utake bwana, si unajua? Kama hutaki umoja huwezi kuona, lakini mimi kwa upande wangu naona umoja upo. Tunashirikiana kwenye vitu vingi, naona collab za wasanii ni nyingi, naona kama hivyo kwenye show tunaenda pamoja na nini. Mimi huo ndio umoja ninaotaka tu kuona. Vitu vingine vya kibinadamu vya kawaida tu, hata kwenye wauza nyanya vipo, vya watu wa bodaboda vipo. Yani vitu vingine vipogi tu. Kwa hiyo umoja mkubwa ni huo wa mafanikio. Yeah.
Majuzi bwana msanii Otile Brown kutoka Kenya akatutupia vijembe kwamba Diamond na Mbosso bwana, nyie mnatuchanganya, mnashare video kwamba mnapeana macheni ya mamilioni, kumbe macheni yenyewe ma fake fake. Vipi kwa upande wako Kusah? Mambo unayotupia ni ya Kinyamwezi au ndo yale mabati tuliambiwa na Mbosso kwamba vijana acheni kuvaa mabati msije kupata kansa?
Mimi navaa kutokana na uwezo wangu bwana. Mimi sivai kama Diamond, si unajua? Mimi navaa kutokana na uwezo wangu, kwa quality ninayovaa mimi ni quality ambayo naimudu.
Okay.
Ni kiasi cha pesa ambayo naimudu mimi mwenyewe mpaka hapo itakapofikia cha juu zaidi nitatumia ya juu zaidi. Lakini natumia vitu vya kawaida sana, vitu vya kawaida. Ni original lakini vya kawaida, sio mamilioni ya.
Kati ya Sing Again, Shoe pamoja na wimbo wa Basumu wa Alikiba, Kusah favorite song yake ni ipi kati ya hizi tatu?
Zote kali. Sasa mimi sifuatilii kwa sababu sipendi mapiano. Lakini zote kali nazisikia zote kali.
Okay. Na lini na
Kusah, we ni msanii mzuri, ni kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi wanaogopeka kwa maana ya kile wanachokifanya. Lakini Mama P ana kesi na wewe. Nadhani uliona ujumbe wake na interview aliyofanya, alidai kwamba we baada ya kuhusishwa naye kwamba umetoka naye kwenye kimahusiano, lakini wewe kukanusha, ni kama ulifurahia hivi, kama ni kinoma. Una nini cha kumwambia Mama P na kanusha leo au kubali kwamba ulishaikuwa naye kwenye mahusiano? Angependa pia naye kusikia chochote kutoka kwako.
Cha kumwambia sina na sikanushi pia. Yani sikawezi kukanusha. Mimi siishi kama anavyotaka mtu yoyote, mimi naishi maisha yangu. Kwa ninapokuwa kitu kimetokea sio kweli kwa upande wangu na familia yangu, najua sina haja ya kumthibitishia mtu yoyote. Yaani mimi bro, hata ukienda ukiona anaponiongelea sijui Ruby utaona nimelike, ukiona anaponiongelea sijui ndugu yangu Moze nimelike. Yaani mimi mtu akulike tu hivyo vitu, lakini sija eti nikatie neno kwa nani. Hamna kuniendesha kufanya hivyo. Yeah.
Lakini yeye alizungumza kwamba we ni shemeji yake na ni mtu kati ya watu ambao wanakuheshimu, na auntie ni rafiki yake, alitamani asikie chochote, unajua, kwa sababu ni kama anaona, unajua zile anaona ni kama wewe ile hali kwako ilikuwa na faida kwa sababu ulikuwa umeachia nyimbo yako, unataka kama kutrend hivi. Hivi ni kweli unataka kutrend kwa sababu ya hiyo kiki pia?
Sasa nacha kutende kupitia auntie nipitie nitende kwa Jackie kweli. I make sense. Mimi sije kuwa na mazoea naye. Na mwenyewe nimeshangaa kuona ananiongelea. Kwa sababu mimi pale mimi ningefanya nini? Hiyo taarifa umesikia wapi?
Na mimi nimeiona interview.
Yaani taarifa ya Jackie umesikia wapi?
Nimeona interview.
Mimi nahusika naye.
Hapana.
Sasa na haja gani ya kwenda kuongea chochote?
Kilikuwaje mkahusishwa kwamba mmedate?
Sijui sasa hapo. Ndio maana sitaki kuzungumzia chochote kwa sababu mwenyewe nashangaa kwamba yaani imekuwaje? Kwa hiyo ndio maana sitaki kuzungumzia sana ongelea nini. Yeah.
Sasa Aunty Ezekiel ni namna gani amekusupport mpaka unaona yes kuna haja ya kumpa maua yake akiwa kama mwanamke wako pia?
Yeah, amenisupport pakubwa sana. Yaani siwezi hata kuelezea, pakubwa sana, kuanzia kuitafuta amani ndani, kuanzia kunisupport kwenye kazi zangu, kunipa mtoto ambaye ni furaha yangu, pia nafanya kazi kwa bidii. Ni vitu vingi sana, ushauri na vitu kadhalika. Kwa hiyo maua yake ni mengi.
Napenda kujua swali langu la mwisho. Swali langu la mwisho. Unawezaje kumudu zile joking za Mose Iyobo kwako? Yaani unawezaje? Mimi naona kama siwezi, wewe unawezaje? Yaani inakuwaje kwako?
Mimi naweza. Wewe siwezi, mimi naweza. Yaani mimi na enjoy tu kama hivyo. Ujue kila kitu usikifanya uwe serious sana. Cha kuwa nacho serious ni maisha yako na kutafuta pesa kaka. Eti Mange Kimambi kaongea unataka kuwa serious naye utachanganyikiwa. Na ukimkuta Mozi tena unataka kuwa serious. Sasa utakuwa serious na mambo mangapi? Vitu vingine unafanya vinakuwa kama utani, una enjoy, unafurahia, mradi amani iwepo ndani na kila kitu kiwe sawa. Yaani wewe mimi mchizi anaongea vya kimi na mheshimu na mkubali, yani kila safi.
Kutana mnapeana haya.
Yaani labda yeye asinipe hai. Mimi nampa si baba kuki yule. Nampa hai Kinyamwezi kabisa.
Nataka kujua kitu kimoja. Wewe ndo una play part kubwa kumlea mwanae ama kuna namna na yeye anachangia, yani kuna namna anafanya chochote kwa ajili ya mwanae, kwa sababu naamini kwamba wewe unakaa na mtoto wake.
Ah, mimi I think ya mambo hapa kwenye kamera hayahusiki, mambo ya mtoto na yeye sasa hayo si mambo labda kama yeye anayeongeleaga, lakini hivyo vitu ni vitu ambavyo vipogi huko. Kwa hata havitakiwi hata kuongelea hata hapa, yeah.
Na Kusah, ngoma zinatoka na zinaenda mjini sana. Mabebe pia wanajirekodi na clip zinakuja, tunaona wanazishare.
Children.
DM najua zinajaa vile vile. Kuna nyakati naita mzozo na mama watoto nyumbani.
One time, one time, unajua yeye ni binadamu pia. Kwa hiyo mara moja moja kia tuna mpaka kushikiana simu. Kwa hiyo inakuwa si hivyo sana na anaelewa anafanya nini pia.
Na ni msanii wa aina gani Kusah hata apewe milioni 300 hapa afanye naye collab?
Ah, hamna we. Ah, hiyo 20 tu. Hamna.
Tunachomoka.
Nafanya mwanangu, yani yoyote. Awe tu mzuri, nyimbo zake yani unajua hapa ngoma tunafanya inakuwa nzuri. Na akiwa na 300 hata ngoma isipokuwa nzuri pia nitaifanya.
Unaenda nayo mjini.
Tunaondoka nayo.
Yeah, tunaelewa washikaji, kila mtu anakuwa na type za watu ambao wanapenda kubang nao.
Yeah.
Kuna aina ya washikaji ambao pia naamini Kusah hawezi kuishi nao kabisa.
Yeah.
Ni type gani ya watu ambao hawezi kwenda nao sawa?
Washikaji fulani maneno mengi yani, si unajua? Washikaji fulani yani wanajua kila kitu. Mimi siwezi kwenda nao sawa, afu washikaji fulani ambao tuko kwenye raha tu kidimbwi wapi. Mimi hawezi kuwa wanangu yani hao. Mimi wanangu wana fulani low key sana. Ndo wanangu, lakini wana fulani mdomo sana. Sifagilie.